Uko tayari kwa utayari wa pili? Utayari namba 2 tunaita relationship readiness. Sema relationship readiness. Relationship readiness ni utayari wa kimahusiano. Utayari wa kimahusiano. Naomba niwaambie, kama unataka kufanikiwa kwenye maisha yako ya ujana, kitu cha kwanza cha kujiandaa nimekuambia, jiandae kwenye ujuzi. Hakikisha una ujuzi. Namba 2, jiandae kimahusiano. Kuna mtu kama uelewi, naomba nikwambie, kuna watu kwenye maisha wamejikuta wanafika kutoka chuo kikuu, wanakuja kuchumbiana, wanaoana na mtu ambaye walikuwa naye Azania, walikuwa naye Jangwani, walikuwa naye sekondari fulani. Kwa hiyo jifunze kujiandaa kwenye mahusiano, kwa sababu huwezi kujua. Kuna mtu unaweza kushangaa uko naye kule shuleni, mnaangaliana angaliana hivi, akaishia kuwa mume wako. Kuna mtu unaweza ukawa unahusiana naye kijingajinga tu kule shuleni, unacheza cheza bila maturity, unaongea kila unachoongea, hujali maneno unayoongea, unacheza cheza, unatania tania, unatekenya tekenya wenzako, bila kujua huyo unayemtekenya tekenya anaishia kuja kuwa ni mtu ambaye utamtafuta umwambie naomba nikuoe, anakwambia wewe, wewe, wewe. Anakwambia kwa jinsi ulivyokuwa unatekenya tekenya watu shuleni ufai. Mwambie mwenzako behave. Mwambie tena behave well. Kwa nini? Kwa sababu lazima ujifunze kujiandaa kimahusiano. Huwezi kujua hivi vijitabia uko navyo shuleni, unafikiri ni kwa sababu tu uko shuleni utavibadilisha siku moja. Naomba nikwambie, Waswahili wanasema tabia ngozi. Utaendelea nazo hivyo hivyo. Siku moja unataka kumpata rafiki wa kuwa naye kwenye maisha, anakwambia lakini nakukumbuka wewe tulivyokuwa shuleni, una matusi sana, unaongea vibaya, we bahili, tulivyokuwa shuleni we bahili sana. Imagine umetoka zako Tambaza, Azania, Jangwani, Mwigani, Msigani, Mzimuni. Unatoka umefanikiwa kwenye maisha, umetoka chuo kikuu cha Dar es Salaam au chuo kikuu cha SUA, unafanya zako kazi sehemu fulani, unatafuta mchumba, unakutana na binti moja katika historia za hapa na pale, mmeenda sehemu, mmekunywa soda na nini, anakwambia na mimi nilisoma shule uliosoma. Unakumbuka ndio kati ya vile vibinti vilikuwa vimbea hujawahi kuona. Naomba nikuulize, wakaka mlioko hapa, wanaume mlioko hapa, utaendelea uendelei? Utamwaga umwagi? Kwa hiyo hakikisha unatumia muda ulioko shuleni kujiandaa kimahusiano. Mtu anaweza akaniuliza najiandaaje kimahusiano? Namba moja, watch what you speak. Kuwa makini na kile unachokiongea, kinaweza kikawatawanya watu badala ya kukukusanya watu. Kuna mtu ananielewa? Namba mbili, jifunze kuwa mtoaji. Hakuna mtu anataka kuja kuoana na binti au mkaka mnyimi, mchoyo, mbinafsi. Tabia ya tatu, ukitaka kujiandaa vizuri kimahusiano, acha umbea. Mwambie mwenzako acha umbea. Mwambie mwenzako acha umbea. Mgeukie mwenzako mwambie Yaani nakwambia kuna watu wanapiga umbea na kuongea maneno ya umbea Katika hali ambayo hawastahili kupiga mswaki mara moja asubuhi, wanatakiwa wapige mswaki. Wanatakiwa wapige mswaki mara ngapi? Kwa sababu maneno anayoyaongea ya umbea ni machachu. Naomba nikwambie, utafukuza watu wazuri kwenye maisha yako kwa sababu ya nini? Ya umbea.